Bwana. Kwa huruma nikubali Yesu hivi nilivyo, niwe mali yako Bwana Mwokozi. Hebu imba kwa sauti, kwa huruma nikubali. Ongeza sauti yako kabisa. Yesu, hivi nilivyo, iwe mali yako Bwana. Mwokozi mtakatifu. Imba tena kwa sauti, kwa huruma nikubali Bwana. Ongeza tu sauti yako kabisa. Yesu, hivi nilivyo, iwe mali yako Bwana. Mwokozi mtakatifu. Nitakwenda njia zangu nikikutumaini, unishike nisiweze kukuacha daima. Nitakwenda njia zangu kwa sauti kabisa, nikikutumaini wewe Bwana. Ni ombi langu unishike nisiweze kukuacha, kukuacha daima. Mwambie akusikie, nitakwenda njia zangu kwa sauti kabisa, akusikie Bwana mwenyewe, nikikutumaini wewe. Nishike kwa mkono wako mwenyewe, nisiweze kukuacha kabisa. Nitakupa moyo wangu, nitaishi na wewe mpaka macho yawezapo kuona uso wako, nitakupa. Iwe ni ahadi yako kwa Bwana asubuhi ya leo. Mwambie nitaishi na wewe siku zote mpaka macho yawezapo kuona uso wako. Nitakupa. Iwe ni ahadi yako, nitaishi na wewe siku zote mpaka macho yawezapo Naomba uchukue Biblia yako na ufungue pamoja nami kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 na mstari wa 19. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 na mstari wa 19. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 na mstari wa 19. Kama umeuona sema amen. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Tusome tena Wafalme wa Pili mlango wa 23 na wa 24. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 23 na wa 24. Mimi nitasoma wa 23 na ule wa 24 tutausoma wote kwa pamoja. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 23 na wa 24. Mstari wa 23 nitausoma mimi, alafu wa 24 tutausoma wote kwa pamoja. Kama una Biblia unaweza ukaangalia kwa jirani yako ili tusome wote kwa pamoja huo mstari wa kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 23 na wa 24. Wa 23 nitausoma mimi, 24 tutausoma kwa pamoja, na kama umeuona sema amen. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Mstari wa 24 wote, 1 2 3.
Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, "Mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia."
Turudie tena, 1 2 3. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe, tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Na tuombe. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, ni siku ya 8, e Bwana, tumeuona mkono wako uliotubeba tangu siku ya kwanza tulipoanza semina hii asubuhi kama hivi katika ibada. Umetembea nasi siku zote, e Bwana, za wiki mpaka leo siku ya 8. Bado unahitaji kusema nasi na sisi bado tunahitaji kukusikiliza, na ndio maana tunatulia kimya ili tukusikilize wewe. Fungua akili zetu tukapate kuelewa na maandiko yako, ili neno lako likapate kutuponya na kututoa katika maangamizi yote. Nami mtumwa na mtumishi wako Bwana, nijalie kunena inipasavyo katika kweli, ujasiri, maarifa, hekima na ufahamu wote utokao kwako. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi mengi kabisa. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni sauti za watu waliopoteza matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama unatumaini nipungie mkono, alafu mpigie Bwana makofi mengi mengi kabisa kabisa. Nisaidie kumpa jirani yako mkono, mwambie Masai aliyeingia mjini anakusalimia. Alafu mpe pole kwa ambaye hajahudhuria semina, mwambie pole kwa kutokuhudhuria semina. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijakuletea neno la Bwana, najua pale sitapata nafasi tena ya kusema. Nimshukuru Mungu sana kwa uaminifu wake na kwa neema.
Ambayo amenipa tangu siku ya Jumapili mpaka leo kuweza kusimama mbele ya madhabahu hii kwa ajili ya kulileta neno la Bwana sawasawa na Mungu alivyonijalia. Na nishukuru uongozi wa usharika wa Neema, mchungaji kiongozi pamoja na mwinjilisti wa mtaa huu. Baba, nishukuru sana kwa neema hii ambayo umenipa ya kutumika katika madhabahu hii, na nishukuru uongozi wa kamati ya misioni na uinjilisti, mwenyekiti, katibu na wajumbe kwa nafasi hii ambayo umenipa kuweza kutumika kwa siku 8 katika madhabahu hii. Mungu awabariki sana na ninawaombea sana. Nishukuru pia waumini wote na wote waliohudhuria na ambao hawajahudhuria. Mungu awabariki sana na ninawaombea sana na ninawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niseme tu baba mwinjilisti pamoja na kamati ya misioni, niko tayari kutumika tena katika madhabahu hii kwa wakati mwingine ikimpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nina kiu sana kila mmoja aliyoko hapa atazame kipengele cha jana. Bwana Yesu asifiwe. Atazame kipengele cha jana. Yeyote ambaye ametoka ndani ya familia, ndani ya ukoo, yeyote ambaye amezaliwa na baba na mama, ninakusihi katika jina la Yesu, pata nafasi ya kusikiliza na kutazama kipengele cha jana. Kuna vitu vingi sana utajifunza. Yamkini umekuwa ukitafuta dhambi iliyokukwamisha mpaka kwenye kiatu na hujaipata. Nenda kwenye kipengele cha jana, utakutana na majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kwa ajili ya neno la Bwana? Uko tayari kwa ajili ya neno la Bwana? Somo ambalo Mungu alitupa lina kichwa kinachosema mambo ya kufanya unapokuwa kwenye njia panda ya hatima. Na asubuhi ya leo nataka nifanye hitimisho la awamu hii kwa kukupa au kwa kuangalia hatua saba za kukusaidia kufanya maamuzi sahihi. Hatua saba za kukusaidia kufanya maamuzi sahihi unapokuwa kwenye njia panda ya hatima. Hatua saba za kukusaidia kufanya maamuzi sahihi unapokuwa kwenye njia panda ya hatima. Kumbuka nilikwambia njia panda ni mahali pa maamuzi. Njia panda ni mahali pa vita ya hatima. Vita ya hatima haipigani mahali pengine popote, inapiganwa wakati uko njia panda, kwa sababu njia panda kuna mvutano na kuna mgongano wa mawazo, kuna mgongano wa hisia, kuna mgongano wa hofu, kuna mgongano wa kuchanganyikiwa pale ambapo unahitajika kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya mzee Tera kufa, kwa wale waliokuwa jana nilieleza, Mungu aliachilia wazo kwa mzee Tera aichukue familia yake kutoka Uru ya Wakaldayo kwenda nchi ya Kanaani, mahali ambapo pamebeba baraka zao, mahali ambapo pamebeba utaifa wa kwao, mahali ambapo pamebeba kuinuliwa kwao. Na nikasema jana ya kwamba ile kwamba Mungu amekuumba na kukuweka duniani haimaanishi utafanikiwa kila mahali. Unaweza ukakaa Dar es Salaam miaka na miaka na usifanikiwe, lakini pale tu utakapojaribu kuondoka Dar es Salaam na kwenda mahali pengine ukafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ukiona umekaa Dar es Salaam miaka na miaka lakini hujafanikiwa, uwe na uhakika Dar es Salaam sio Kanaani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sio Kanaani yako, maana Kanaani Kanaani ni mahali palipobeba baraka za mtu. Ukifika Kanaani yako hautahitaji kuvuja jasho kubarikiwa, utabarikiwa automatically kwa sababu ni mahali palipobeba baraka zako. Mimi unayeniona hapa sijaanza kuhubiri Dar es Salaam, sijaanza kuhubiri Dar es Salaam. Kuna wakati nilikuwa hata sipewi kuhubiri kwenye jumuiya. Sio kwamba hawajui kwamba ni mhubiri, ni mwalimu, wanajua, lakini hawakuwa wananipa kuhubiri hata kwenye jumuiya, hata kwenye fellowship. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa wananipa kuhubiri. Maana yake wakati ule nilikuwa niko kwenye harani ya kwangu, mahali ambapo hapajabeba utaifa, hapajabeba utambulisho wa huduma ambayo Mungu amenipa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Bwana ulipofika, Mungu akanitoa kule akanileta Dar es Salaam, ndipo huduma na utumishi ndani yangu ukaanza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo sasa utakapofika Kanaani yako, wala hautahitaji kuomba tena, tenda zitakuja zenyewe mpaka utazigawa kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakuombea asubuhi ya leo kwenye hii madhabahu, acha 2026, mwaka 2026 uwe mwaka ambao ni Kanaani yako. Acha Dar es Salaam iwe Kanaani yako. Nitamwomba Bwana aigeuze Dar es Salaam iwe Kanaani yako, mahali ambako utabarikiwa, mahali ambako utaongezeka, mahali ambako utajenga, mahali ambako utainuka, mahali ambako utapata heshima. Hebu kama mtu mmoja anaelewa, ampigie Bwana makofi na vigelegele. Sasa njia panda ni mahali pa kufanya maamuzi, ni wakati wa kufanya maamuzi yatakayoiathiri kesho yako. Na nimekuambia njia panda ni mahali ambapo kuna mvutano, ni mahali ambapo miungu inakutana kwa ajili ya kupambana na kumvuta mwanadamu ili awe upande wa huyo Mungu katika kuamua kwake. Kwa hiyo yako mambo ya msingi sana ya kukusaidia kufanya maamuzi sahihi unapokuwa katika njia panda ya kwako, unapokuwa katika njia panda ya kwako, unapokuwa njia panda, nini ufanye? Jambo la kwanza, tambua kuwa uko kwenye njia panda ya hatima. Hatua ya kwanza ni ujue kwamba unapofika mahali unatakiwa ufanye maamuzi, ni utambue ya kwamba wakati huo uko kwenye njia panda ya hatima. Na moja ya makosa mengi sana ambayo watu wengi tunafanya katika maisha si kufanya maamuzi mabaya pekee, bali ni kushindwa kutambua uzito wa wakati tuliopo. Kushindwa kutambua uzito wa wakati tuliopo ni kosa kubwa sana ambalo watu wengi wanalifanya kiasi kwamba inawapelekea kufanya maamuzi mepesi mepesi, kufanya maamuzi wakiongozwa na hisia, kufanya maamuzi wakiongozwa na mazingira, kufanya maamuzi wakiangalia marafiki waliozunguka na watu waliozunguka, kufanya maamuzi na kuangalia mahali alipo, lakini kutambua umuhimu na uzito wa wakati uliopo ni jambo moja kubwa sana litakalokusaidia usikosee wakati wa kufanya maamuzi yatakayoiathiri kesho ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kutambua kwamba uko njia panda si jambo la kawaida, lakini ni ufunuo wa kiroho unaokuandaa kufanya maamuzi sahihi. Kutambua wakati uliopo ni ufunuo wa kiroho ambao utakuandaa katika kufanya maamuzi sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inatuambia kila jambo na majira yake, kila jambo na majira yake. Kwa hiyo kutambua majira ulioko, kutambua wakati ulioko ni ufunuo wa kiroho ambao unakuandaa Katika kufanya maamuzi sahihi. Na hapa ninaomba ufahamu jambo hili ya kwamba kwenye njia panda ni mahali ambako mapenzi ya Mungu, uhuru wa mwanadamu wa kuchagua na mpango wa maisha vinakutana. Penye njia panda ndiko mahali ambako mapenzi ya Mungu, uhuru wa mwanadamu wa kuchagua na mpango wa maisha vinakutana. Kwa hiyo sasa, ukijua ya kwamba saa hii niko njia panda, utakuwa makini sana katika kuamua, katika kufuata mwongozo sahihi kwa maamuzi yako, kwani njia panda ni mahali ambako mapenzi ya Mungu, kile Mungu anakitaka kwenye maisha yako, kile Mungu anakitaka kwenye biashara zako, kile Mungu anakitaka kwenye kampuni na taasisi yako, kile Mungu anakitaka kwenye kazi yako na kwenye huduma yako, ndipo mahali ambako kitu kama hicho kinakuwepo, kinakutana pamoja na uhuru wako wa kuchagua. Kumbuka, Mungu yeye anakusemesha mapenzi yake, lakini hakulazimishi katika kuamua. Ndio maana anasema nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, basi chagua uzima ili uwe hai wewe na watoto wako. Anakuambia tuchagua uzima, lakini hakulazimishi kuchagua, kwa sababu njia panda ni mahali ambako mapenzi ya Mungu, uhuru wako wa kuchagua pamoja na mpango wa maisha yako vinakutana. Bwana Yesu asifiwe. Ujue ya kwamba ule uhuru wa kuchagua ulionao unapokuwa njia panda, maamuzi utakayochagua, maamuzi utakayoyafanya yataathiri mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako na yataathiri mpango wako wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha kwanza ni kujua kwamba uko kwenye njia panda ya hatima, uko kwenye njia panda ya hatima. Njia panda ni eneo la mvutano wa ndani, eneo la mvutano wa ndani ambako roho ya mtu inatambua kuwa kuna jambo kubwa linakaribia kuamuliwa. Yaani unapokuwa njia panda ya hatma, roho yako moja kwa moja inatambua ya kwamba kuna jambo linakaribia kuamuliwa, kuna jambo linakaribia kuamuliwa, na hili jambo litaathiri maisha yangu ya kesho, sio mimi tu, bali hata watu wanaonizunguka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja, watu wa Mungu. Naomba nikupe mfano mdogo mzuri sana utakaotusaidia na ni nyongeza ya kile kipengele cha jana. Jana tuliangalia baadhi ya matatizo yaliyokuwa kwenye damu ya Daudi. Tulikuwa tunazungumza habari ya damu ya familia na namna inavyoweza kumzuia mtu katika kufanya maamuzi yatakayoleta athari kwenye hatima ya kwake. Naomba niongeze kipengele hiki kwa kutoa mfano mmoja. Brother, naomba uje nimtolee mfano huyu brother. Simama tu hapa juu. Unaitwa nani?
Silas.
Ne?
Silas.
Silas. Bwana Yesu asifiwe. Silas ni rafiki yangu wa muda mrefu. Tumekuwa marafiki wa karibu sana kiasi kwamba tunatembeleana, anakuja nyumbani kwangu, naenda kwake, familia zetu zinakutana, watoto wetu wanakutana na kufurahia. Sasa Samueli Silas akanikosea, akanifanyia kosa. Tunaenda pamoja. Aliponikosea nikamwambia Silas, kwa kuwa umenikosea na kuumiza moyo wangu, kuanzia leo sitaki ukanyage nyumbani kwangu. Kwa kuwa umenikosea na kuniumiza moyo wangu, Kwa kuanzia leo sitaki ukanyage nyumbani kwangu. Tunaenda pamoja? Sasa hilo zuio la sitaki ukanyage nyumbani kwangu, hiyo ni adhabu ya kosa alilonifanyia. Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja? Sasa hiyo adhabu niliyoitamka, wakati ninaitamka ardhi inasikia, na kama ardhi inasikia inaandika hiyo adhabu niliyoitamka. Tunaenda pamoja? Kwa sababu mimi Mollel siwezi kushamiri, siwezi kufanikiwa katika dunia hii kama ardhi haiko upande wangu. Ili nifanikiwe, lazima nihakikishe ardhi iko upande wangu. Kwa hiyo maana yake, kwa sababu najua ya kwamba ili nifanikiwe lazima nihakikishe ardhi iko upande wangu, maana yake kila siku nikiamka, ninachofanya ninaitakasa ardhi yangu, alafu ninaiamrisha iwe upande wangu. Nikishaiamrisha iwe upande wangu, maana yake masaa yote 24 ardhi inakuwa upande wangu. Kila nitakachokitamka, kila nitakachokifanya, ardhi inakuwa shahidi yangu na inaandika na inahifadhi hiyo kumbukumbu. Tunaenda pamoja? Tunaenda sawa mpaka hapo? Pamoja na mbingu. Ndio maana Mungu anasema nazishuhudisha nchi na mbingu. Kwa hiyo si tu ardhi inakuwa upande wangu, pamoja na mbingu zinakuwa upande wangu. Mbingu zikifunga, mpendwa, utateseka hapa duniani, hujapata kuona. Na si kitu watu wanakumbuka. Moja ya maombi ambayo unatakiwa uombe unapoamka tu, kabla hujafanya chochote, ni kuzifungua mbingu zako ziwe wazi. Bwana asifiwe. Bro, endelea tu kufunga hapo hapo. Bwana asifiwe. Nisikilize, mbingu, wewe fikiri, ngoja nifanye hivi. Mko baba na mama kwenye familia, alafu mna watoto watatu. Tunaenda pamoja? Sasa moja, hiyo familia yenu kama familia ina mbingu yake, hiyo ni moja. Tunaenda pamoja? Ndoa yenu kama ndoa ina mbingu yake, hiyo ni mbili. Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja? Baba kama baba una mbingu yako, hiyo ni tatu. Mama kama mke una mbingu yako, hiyo ni nne. Tunaenda pamoja? Mna watoto watatu, kila mtoto ana mbingu yake, hiyo ni saba. Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja? Uchumi wa familia una mbingu yake. Yaani kila kitu mnachokihitaji au mnachokifanya, ikiwa mnafanya biashara kama biashara, hiyo biashara ina mbingu yake. Ikiwa unafanya kazi, wewe umeajiriwa, mume ameajiriwa, kila mtu ana mbingu yake ya kazi. Watoto wanasoma, wana mbingu zao za masomo. Tunaenda pamoja? Na ndio maana unisikilize, itasaidia. Ndio maana unakuta kwenye familia mama yuko vizuri kiuchumi, baba yuko chini, au baba yuko vizuri kiuchumi, mama yuko chini. Tunaenda pamoja? Na mnisikilize wanaume wenzangu mlioko hapa, usiombe wewe ni mume alafu mbingu yako ya kiuchumi ikafunga. My friend, utateseka vibaya mno. Tunaenda pamoja? Mshahara wa mke wako sio wa kwako, sio wa familia, ni wa kwake peke yake. Oi. Nilitegemea hata nipate amen kutoka wakina mama, wamekausha. Endeleeni kukausha tu hivyo hivyo. Halo? Hela ya mwanamke sio ya kwako bro. Anapokea mshahara wa milioni 2, lakini lazima umpe hela ya kusuka, lazima umnunulie nguo, lazima umpe kila kitu. Naongea kwa ujasiri maana nikishashuka madhabahuni napita hapa naingia ofisini. Kwa hiyo wanaume hamtanipata kabisa hata mnikasirikie. Bwana asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana watu wa Mungu eh? Leo acha niwe upande wa kina mama. Siku nyingine wakina mama nitawageuzia kibano. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Unisikilize, mbingu ya baba ikifunga, Ya mama ikawa wazi, hiyo ndoa iko matatani. Bro, hata kama huyo mama anakuambia I love you mara 7 kwa siku, kama mbingu yako ya kiuchumi imefunga brother, hiyo ndoa iko matatani. Yawezekana anakuambia sahihi, my husband, okay, nitalipa ada ya watoto. Akitoka huko anasema hili ni mwanaume linafanya ni kazi yake ni ndio alivyo, hawezi kusema mbele yako. Hawezi kusema mbele yako. Lakini moyoni ogopa sana mwanamke akifanya wajibu wako. Mwanamke anatakiwa aombe ruhusa kwako ya kukusaidia wajibu wako. Na nyinyi wakina mama mlioko, kuna wengine hapa wanafanya samahani kwa hili neno, yaani huwa ni kielele kweli kweli. Unisikilize, na si wanaume huwa tunawaangaliaga tu, tunawaangalia. Inatokea ghafla hujamwambia huyo baba, wewe unakuja kumwambia baba, nimeshalipa ada ya watoto, nimeshafanya hivi. Wewe hata kama hana hela unatakiwa umuombe ruhusa. Mume wangu, naona kipindi hiki kidogo hujakaa sawa, naomba nikusaidie kwa ruhusa yako. Tena mpe yeye hela akalipe, sio wewe, sio wewe. Kwa baba wenzangu, sasa hivi nimegeuza kibano, niko upande wenu. Na hii ngoja niseme nikiwa nimeshuka huko. Sikia, usiwe yani, kama unampia mke wako hela chumbani, iwe mwisho leo. Kama unampia mke wako hela chumbani, iwe mwisho. Mpe mke wako hela sebleni, watoto wakiona. Watoto wakiona, watoto wakiona. Kwa sababu tunapara bro, kaa kidogo, kaa kidogo, nitakurudia, kaa kidogo, acha ujumbe upenye kwa watu kidogo. Maana kuna watu wengine wanakuangalia wewe badala ya kuniangalia mimi. Bwana asifiwe. Kwa sababu unajua watoto tulionao, anayevuja jasho, anayekomaa ni baba. Anaparangana huko, anabeba zege, anasukuma toroli, analipa ada, anafanya kila kitu. Halafu kesho kutwa yule mtoto amefaulu, kavaa lijio lake, ana nani kama mama, oh, kama mama, mama ni mama. Hebu tuingiane mikono namna hii. Geuke jirani yako mwambie nani kama mama. Wewe ni shahidi. Kati ya baba yako na mama yako nani unamposti sana? Nani unamposti sana? Mama yako. Nani unampigia simu sana? Brother, nani unampigia simu sana? Masa. Bi mkubwa. Mamnyong'ode wa Arusha tunasema namna hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mpie mke wako hela sebleni, watoto waone bro. Sio kesho kesho kutwa inakuwa mbwai, watoto wanakuchukia bro. Siku zote wanajuaga kwamba ni mama yao ananunua msosi nani. We mpe, mwambie mama, hii hapa 50,000 kanunue mchele. Watoto waone kwamba anayetulisha ni baba, anayetumika hapa ni baba. Unisikilize. Yaani mama, hata kama wakati huo jamaa amepinda, yuko juu ya mawe, hana hela, tumeenda pamoja kule chumbani, mpe hela, alafu mwambie mume wangu, chukua hii twende sebleni, alafu ukanipe. Yaani ili ionekane imetoka kwa baba, ionekane, watoto waone, watoto waone.
Sema tupone.
Ngumu eh? Ngumu eh? Kina mama, nani jana alimpa mume wake hela? Wanaume nawatengenezea mazingira mazuri. Usiangae ukitoka hapo ukapigwa 20 ya kiti moto, mume wangu nenda kajiburudishe kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa watu wa Mungu. Kuna mtu anaelewa kabisa. Hey, ni muhimu kujua kitu cha namna hiyo kwa sababu Labda niulize swali zuri tu, Mungu ananisukuma tena kusema hichi kitu. Nani huwa anaenda na mtoto wake au na watoto wake benki wakati anaenda kulipa ada? Nyosha mkono. Yaani ule wakati unaenda kulipa ada unachukua watoto wako unaenda nao benki kulipa ada. Nyosha mkono. Wawili. Wawili. Hatari ipo, hiyo hatari sana. Hatari. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Wakati wa kulipa ada umefika, chukua mtoto, nenda naye pale benki, aone namna unavyomlipia ada, ili asiende kucheza shuleni. Tunaenda pamoja. Aone mzee unavyovimba kulipa ada, awe anashuhudia kwamba kama ni mtoto wa kiume unamjenga kwa ajili ya wajibu wake wa baadaye, ya kwamba kama mtoto wa kiume baadaye nikija kuwa na familia natakiwa kufanya hivi hivi kama baba anavyofanya. Kama ni mtoto wa kike the same. Halo? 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 Tunaenda pamoja watu wa Mungu. The same, aone ili msaidie kwenye maisha ya baadaye. Tunaenda pamoja. Hebu turudi kwanza kwenye mfano wa njoo bro, njoo. Njoo turudi kwenye mfano afu nitaendelea baadaye. Turudi kwenye mfano. Huyu jamaa panda tu hapa juu, akanikosea. Nikamwambia kuanzia leo sitaki ukanyage nyumbani kwangu. Tunaenda pamoja? Sitaki ukanyage nyumbani kwangu. Nitarudi baadaye kwenye mbingu ya familia. Endelea kutulia tu hivyo hivyo. Sitaki ukanyage kwangu. Tunaenda pamoja? Maana yake hiyo ni adhabu nimeitoa kutokana na kosa alilofanyaje, kutokana na kosa alilonitendea. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo hiyo adhabu imeandikwa na ardhi, imeandikwa na mbingu. Sasa kwa hiyo huyu jamaa kuanzia nilivyomtangazia adhabu hatokuja nyumbani kwangu. Haruhusiwi kuja nyumbani kwangu. Tunaenda pamoja? Huyu jamaa akakaa akajifikiria kwamba bana Mole ni mshikaji wangu, ni rafiki yangu wa siku nyingi, tumekuwa pamoja, tunashirikiana kwa kila kitu. Nimemkosea bahati mbaya, sikukusudia. Ngoja niende nikamwombe msamaha. Anakuja ananiambia, bana Mole nisamehe, sikufanya makusudi, ni bahati mbaya, naomba unisamehe. Nitamwambia bro, nimekusamehe, ila nyumbani kwangu usikanyage. Sema ila. Sema kwa sauti ila. Sema nimekusamehe ila. Wengi tunasemaga nimekusamehe ila sitakusahau. Sasa wewe acha na hiyo sitakusahau. Nimekusamehe ila nyumbani kwangu usifanyaje. Maana yake ni hii, nimemsamehe kosa, sijaiondoa adhabu. Nimemsamehe kosa, sijaondoa nini? Adhabu. Sasa watu wengi kinachotukwamisha sio dhambi, ni adhabu ya dhambi. Na kwa kitu nilichokizungumza jana, wewe twende tunakupa mfano ili napokupa ule mfano mwingine wa hii point uweze kuelewa vizuri kabisa. Maana yake sasa huyu ndugu anachotakiwa kufanya ni kukaa na kujifikiria. Nilikuwa namtembelea Mole, familia zetu zinakutana, watoto wetu wanakutana pamoja, wanatembeleana. Hili jambo halijakaa sawa. Ananitafuta, ananiambia bana Mole, angalia hii mambo. Kumbuka tulivyokuwa tunakutana, tunachoma nyama, tunakula mishikaki, familia zetu zinafurahi. Tukiendelea hivi nadhani sio sawa, mimi najisikia vibaya. Tunaenda pamoja. Nitamwambia okay, karibu nyumbani. Maana yake nimeiondoa nini? Adhabu. Halo? Tuende pamoja. Sasa sikiliza huu mfano. Kwa kuelewa hili sasa, tumeshaelewa hili. Kila mtu kaelewa hili. Mfalme Sulemani, jana nilizungumza kwa habari ya matatizo au adhabu ambazo zinaweza kubebwa na damu ya familia. Yaani damu yako inaweza ikabeba adhabu.
Kosa alilofanya babu yako linaweza likawa limeandikwa kwenye damu ya familia. Akazaliwa baba yako akatembea nayo, ukazaliwa wewe ukatembea nayo, ukazaa watoto mpaka mwisho. Jana tuliangalia ule mfano wa Ibrahim mpaka kwa Lawi, ndio kitu kiko hivyo. Tunaenda pamoja. Sasa tuliangalia shida iliyokuwepo kwenye damu ya Daudi, damu ya Daudi, mfalme Daudi. Ndani ya damu ya Daudi kulikuwa kuna shida, kuna dhambi inayoitwa dhambi ya uzinzi, inaitwa tatizo la uzinzi, uzinifu, shida ya uzinifu kwenye damu yake, kwa sababu Daudi aliacha kwenda vitani, akakaa nyumbani, akamwona mke wa mkuu wa majeshi anapitapita, ni pisi ya kueleweka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alivyoona ni pisi ya kueleweka, akafanyaje? Akaenda kumchukua, akazini naye. Tunaenda pamoja? Ndio akazaliwa mtu anaitwa Sulemani. Tunaenda pamoja? Sulemani kama mtoto wa Daudi, yeye anaoa wake 700 na anakuwa na michepuko 300. Yaani wewe una mchepuko mmoja anakutoa kamasi, huyo alikuwa nao 300. Ukijumlisha na wake zake ana wanawake 1000. Maana yake akija kwako leo kama ni mke wake, anakuja kurudi mwaka wa 4. Maana yake kama kila siku anapita kwa mke mmoja mmoja, siku 1000 ni miaka 3. Kwa hiyo baada ya miaka 3 mume ndo anarudi, na unampokea na vigelegele, unamwekea na maua kabisa, unamchorea kitanda baada ya miaka 3. Tunaenda pamoja? Sulemani akazaa mtoto anaitwa Rehoboamu. Huyu Rehoboamu ndo akataka kumfukuzia baba yake. Yeye akaoa wake 18, akawa na michepuko 60. Sasa mama yangu, dada yangu ulioko hapa, unaolewa na mtu ambaye amebeba damu ya uzinifu. Leo unamkuta na Mwajuma, atakupigia mpaka magoti, atakuletea mpaka maua na kitenge. Baada ya wiki 2 unamkuta na Rosi. Atatuma mpaka na mshenga, utaomba msamaha, utamsamehe. Baada ya miezi 2 unamkuta kwenye kona na Amina. Ni kitu kiko kwenye damu. Tunaenda pamoja? Ni kitu kwenye damu. Sasa huyu Sulemani kitendo chake cha kuoa wake, cha kuwa na wanawake 1000, kila mwanamke aliyemwoa, kumbuka, anatoka kwenye miungu mingine. Tunaenda pamoja? Mungu wako sio Mungu wa mke wako alikotoka. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo wale wanawake waliokuwa naoa, wengine walikuja na miungu ya kwao, wakaubadilisha moyo wa Sulemani. Sulemani akaanza kuiabudu ile miungu ya wake zake na kuitolea sadaka. Likaonekana ni kosa kubwa sana kwa Mungu, amemkosea Mungu. Mungu akamwambia hivi ya kwamba kwa sababu ya kosa hili, kwa sababu ya kosa hili nitaurarua ufalme wako utoke kwako, lakini sitayafanya haya katika kipindi chako, nitaurarua utoke mkononi mwa mtoto wako. Halo? Nitaurarua utoke mkononi mwa nani? Mwa mtoto wako. Kuna watu hapa haki zenu zimezuiwa, sio kwa sababu yenu, sio kwa sababu ya makosa yenu, kwa sababu ya makosa waliofanya baba zenu. Rehoboamu ndiye alikuwa anatakiwa kufuata kuwa mfalme, atawale makabila 12 ya Israeli, lakini kwa sababu ya kosa la baba yake Mungu akaurarua mfalme akampa Rehoboamu atawale kabila moja tu ili kulinda kiti cha Daudi. Lakini makabila mengine yaliyobaki Mungu akampa houseboy, yaani houseboy ndo akawa mtawala badala ya mtoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kosa la baba yake. Sasa mzee Sulemani angekuwa na hii elimu nayokupa leo, kwa sababu Biblia inatuambia kilichomfanya Mungu akamwambia sitaurarua utoke kwako, nitaurarua kwa mtoto wako, ni baada ya Sulemani kwenda kuomba toba kwa Mungu.
Lakini alitumia ngazi moja tu ya toba. Aliomba toba ya kuondolewa kosa, hakuomba toba ya kufutiwa adhabu. Kwa hiyo alikuwa akasamehewa, akamwambia sitafanyaje, sitaurarua kwako, nitaurarua utoke kwa mtoto wako. Maana yake leo Sulemani wakati ule angekuwa na ufahamu na ufunuo kwamba dhambi yoyote ina matokeo, dhambi yoyote ina adhabu, angeenda mbele za Mungu na kufanyaje? Na kuomba toba ya kuondolewa adhabu. Angemwambia Mungu, adhabu hii ni kubwa kwangu, naomba unisamehe, unifutie hii adhabu. Mungu angefuta ile adhabu na isingempiga mtoto wake. Halo Brother Rudi. Kitu ambacho nakwambia hapa Musa alikifanya. Musa alikifanya wana wa Israeli walipoabudu ndama, wakati Musa yuko juu ya mlima Sinai. Walipoona Musa anachelewa, wakamwambia Haruni, hatujui aliyompata Musa huko juu, wala au Mungu wake hatumwona. Tuko tayari kutoa vitu vyetu vya thamani, ututengenezee ndama, sisi tunaiabudu. Haruni akawatengenezea, wakaiabudu. Mungu akamwambia Musa, tazama watu wako wamejiharibu nafsi zao, niache sasa ili niweze kuwaangamiza. Mungu akamwambia no, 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 ukiwaangamiza utaonekana ni Mungu kigeugeu anayebadilika badilika. Ulipowatoa Misri ulisema unawapeleka Kanaani, hapa Sinai sio Kanaani, kwa hiyo huwezi kuwaangamiza. Kwa hiyo Musa akaomba toba siku 40 ya kuomba kusamehewa lile kosa. Baada ya siku 40 Mungu akasikia toba ya Musa, akamwambia sitaangamiza, nitawaacha. Akamwambia lakini wachukue wana wa Israeli hapa uende nao, mimi sitaenda nanyi, nitawapa malaika muende nao, lakini mimi uso wangu hautakwenda nanyi, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisije nikawaangamiza mbele. Maana yake Mungu ametangaza adhabu ya kwamba kwa sababu ya kosa mlilolifanya, uso wangu, uwepo wangu hautaenda nanyi tena, nitawapa malaika aende nanyi. Ingekuwa ni wewe ungefurahi, ah bwana malaika sawa, lakini Musa alisema no, hapana, hapana, hapana. Musa alifikiria akasema, kama kwanza tulivyotoka Misri, Mungu alitutoa kiajabu ajabu sana. Tumefika kwenye bahari ya Shamu, hatujui njia ilivyochomoka, tukapita jangwani, tumepigwa na kiu, Mungu akatoa maji kwenye mwamba, chakula mana ikashuka tukala. Kama hapo, kama yale yaliyotokea, maana yake huyu Mungu aliyekuwa na sisi ndiye kayafanya. Itakuwaje leo nikiondoka hapa bila uwepo wa huyo Mungu? Tunakotoka tunapajua, tuendako hatupajui. Musa akamwambia hivi, sikiliza nikwambie, uso wako usipoenda nasi usitutoe hapa, hatuwezi kutoa hata hatua moja nje ya uwepo wako. No. Musa akarudi tena siku 40 kufunga usiku na mchana ili Mungu aiondoe adhabu. Baada ya siku 40 Mungu anamwambia Musa, uso wangu utakwenda nanyi, nami nitawapa raha. Maana yake Mungu amefuta hiyo adhabu, kafuta hiyo adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Nilikwambia jana, moja ya kitu ambacho kinaweza kikakukwamisha na kikakusababisha ukafanya maamuzi mabaya ni uwepo wa adhabu kwenye damu za familia. Inakuvuta nyuma. Kuna watu maisha mnayoishi sio ya kwenu, ni yaliyo ya babu zenu, ni ya bibi zenu, mko hapa. Mimi wakati Mungu ananiita kwenye huduma, moja ya kitu aliniambia, shughulikia mambo mawili, shughulikia ardhi, shughulikia jina. Wakati wazazi wangu wananipa jina LOKAJI, hawakuwa na ufunuo sahihi. Laiti wangekuwa na ufunuo, wala wasingenipa hilo jina. Halo. Mungu alivyoniambia vile, nikamwita bibi yangu, saizi amefariki miaka 5 iliyopita. Nikamwita nikamwambia, naweza kumuitaga mke wangu, nikamwambia mke wangu njoo kaa hapa. Sasa nataka uniambie, tangu siku ya kwanza huyu mzee LOKAJI alipokuwa anakufukuzia, tangu siku ya kwanza umemkubalia mpaka leo, yani nieleze kila kitu, usinifiche.
Alichokuwa ananieleza ndio LOKAJI huyu sasa hivi yaani ndio nilikuwa hivi, yaani nilikuwa ni kopi ya ule mzee, kopi. Maana nilikuwa naishi maisha yaliyosababisha na jina nililopewa, sio ya kwangu hayo maisha, lakini yalisababishwa na jina. Kwa hiyo maana yake itakapofika wakati wa kufanya maamuzi, ninafanya maamuzi kwa force ya jina. Lazima ni rely, lazima ni maamuzi nitakayofanya yaangukie sawasawa na kile nilichotengenezewa na jina. Sasa ngoja nikupe mifano ila usinicheke. Tunaenda pamoja eh? Geukie jirani yako mwambie usimcheke mtumishi ni dhambi. Yule mzee hata kama anaumwa, anaumwaje, atameza dawa siku mbili. Siku ya tatu unamkuta ameshikilia mzinga wa konyagi mwanao. Kashika bapa. Yaani mimi nilikuwa nikiingia baa saa 10, natoka kesho saa 4 asubuhi. Sasa fikiri ungeolewa na hii ngoma, ikiingia baa inarudi saa 4. Ungekuwa unalia kila siku. Lakini sio mimi. Sio mimi. Saa 4 asubuhi. Nilisema hapa mimi nimejiongoza sala ya toba mwenyewe. Saa 9 na dakika 45 nimetoka klabu, nimelewa chakari sifai. Nimeanguka pale nikajikuta nimepiga magoti kitandani ghetto. Nikaanza kusema Baba katika jina la Yesu. Yaani nimelewa hata siwezi kuongea. Nikajiongoza sala ya toba. Asubuhi masela wanakuja tukazimue, wanakuja wanagonga, wewe mwanangu tukazimue. Nikamwambia mimi sielewi, sielewi, mimi sielewi. Wakafikiri huyu jamaa amezidiwa na hangover. Kwa hiyo wakaenda wakanywa supu huko, wakanunua hotpot, wakaninunulia supu, msela kazidiwa ghetto. Wakanunua hotpot wakaweka supu, wakaja na mzinga wa konyagi, wanakuja ghetto, ukishapiga supu uzimue hapo. Walipofika ghetto, walipogonga nilipofunga, nikamwambia sasa kinachoingia huku ndani ni hotpot peke yake, huo mzinga hauingii huku. Oi. Hawakuamini mpaka walipoanza kuniona na chapa hivi. Na kwaya nilikuwa naimba kwaya vibaya mno. Nilikuwa naimba kwaya. Na wakati mwingine na mahali nilipopita na nilikuwa napewa nafasi navaa na joho na naimba liturujia. Yaani na wakati mwingine pia, yaani kitu kilichonipa shida baadaye ni kuacha hiyo pombe. Pamoja na kwamba nimeokoka bro, naweza nikatandika injili hapa, lakini kwenye begi kule nilokuja nalo kuna mzinga mdogo wa konyagi. Nikishatoka tu madhabahu naenda napiga nakata kiu. Ngeuke jirani yako mwambie anakata kiu. Ni shida iliyosababishwa na jina. Jina niliacha kwa gharama. Sema hiyo ni moja. Ya pili ndio babu kubwa. Mwambie jirani yako ya pili ndio babu kubwa. Yule mzee LOKAJI akiona sketi, waliosoma Cuba washaelewa, haimpiti. Yaani yule mzee ndo haimpiti. Yaani hapo sasa alikuwa ni msafi kweli kweli, yani kwa hiyo akikupiga sound unaingia tu mkenge. Ndio mimi mjinzi, ndio mimi. Yaani kuna wengine mpaka nilikuwa na wasahau. Siku nimechoka, naambia Mungu sitaki kuendelea kuishi haya maisha tena. Mungu akaniambia kaa hapa. Kaa hapa. Akaniambia tafuta karatasi A4 zile nyeupe. Nikatafuta tano. Tano. Kaa hapa. Akaniambia sasa kupitia roho wangu nitakukumbusha wanawake wote uliowahi kuhusiana nao. Kweli nikaanza kuandika moja, yani majina yalikuwa yanatirika. Mpendwa, nikikuonesha ile karatasi naweza nikajaza Kilimanjaro 5 zinazoenda Arusha.
Akaniambia sasa, ingia kwenye maombi ya mfungo siku 3, unataja jina moja, unaitenga nafsi yako na yake mpaka majina yote yakaisha. Ndipo nilipokuwa huru. Na mara nyingi nawaambia vijana wenzangu ambao mna mpango wa kuoa au kuolewa, kabla hamjaja hapa madhabahuni kuja kufunga ndoa, nenda kwa mchungaji wako, nenda kwa mwinjilisti wako, waambie wakufanyie kitu kinachoitwa deliverance. Ngoja nizungumze lugha ngumu. Huyo unayemleta hapa madhabahuni, wewe sio wa kwanza. Waliosoma Kibwa wamenielewa. Wewe sio wa kwanza. Sasa jamaa anayekuoa ana nini inaitwaje? Ana kosa. Yaani nafsi yake imefungisha kosa. Alikuwa na mahusiano na wanawake 30. Maana yake nafsi 30 zimefungana na nafsi yake. Huyo unayemwoa ana daladala wanaume 16. Kwa hiyo na nyuma yake, kwenye nafsi yake nyuma inavuta nafsi 16. Wewe ni wa 17, wakati wewe mwanamke huyu ni wa 32. Unakuja hapa unafungiwa ndoa na nafsi 32, unafunga ndoa na nafsi 18. Mnaingia kwenye ndani, kila nafsi inasema wangu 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 wangu. Kwa nini ukizidisha chumvi kidogo tu yule jamaa sikutandike kofi? Nafsi zinavutana. Lakini hayo maisha niliyoishi yalisababishwa na jina nililopewa, vitu vilivyoko kwenye damu. Mara nyingi watu tumetaka kufanya maamuzi tunapokuwa njia panda. Wengi hatuelewi kwamba huu wakati umebeba kesho yako kubwa sana, lakini kuna vitu ambavyo viko rohoni, usipokuwa navyo makini utakuwa pale pale. Kuna dada zangu hapa, kila siku mnaumizwa, unaamua kuwa na huyu jamaa ukiwa na tumaini ya kwamba huyu ndiye sahihi, nitaingia naye kwenye ndoa. Baada ya muda mfupi, kuna kitu kinakuvuta, kinakutaka uumie, kinakutaka utese, kinamuondosha yule jamaa. Yawezekana alipokuwa anakuja kwako, alikuja kwako akiwa na lengo zuri kabisa la kuingia na wewe kwenye ndoa, lakini katika ulimwengu wa roho kuna force inayomkimbiza. Kwa sababu gani? Kuna kitu kiko kwenye damu ya familia inayokubana wakati wa kufanya maamuzi. Unataka kufanya maamuzi ambayo yataathiri kesho ya kwako. Zile roho ambazo ziko kwenye damu kama adhabu zinasema no, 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 no. Jana nilikwambia kuna sauti inasikika kwenye ardhi inasema hapana mtu katika uzao wake atakayefanikiwa. Unajaribu kupiga hatua, kuna adhabu inanyanyuka kwenye ardhi inasema hapana mtu atakaye katika uzao wake atakayefanikiwa. Unajikuta kama unabanwa hapo, hakuna kinachosogea, hakuna kinachosogea. Ni muhimu kujua ya kwamba wakati unapokuwa njia panda ni wakati ambapo kuna mivutano ya kiroho, na hiyo mivutano ya kiroho maana yake shetani anachofanya atatafuta. Biblia inasema Yesu aliifuta ile hati ya mashtaka. Hati ya mashtaka inatoka wapi? Ngoja ni kwa na Biblia inatuambia shetani ni mshtaki wetu, atushtakie usiku na mchana. Ngoja nitoe huu mfano utakusaidia. Aje dada mmoja anataka upako hapa, nimtolee mfano. Ambaye hajaolewa aje hapa nimtolee mfano, nimpe upako wa ndoa mwaka huu. Hamtaki kuolewa? Mwinjilisti hawataki hawa kuolewa kabisa. Mabinti zako hawana mpango wa kuolewa. Mwenye mpango wa kuolewa njoo nikutolee mfano. Ase huu mtani mtamu kweli, wote mmeolewa. Yes. Ase huyu na ole wako uninyime kadi, ole wako. Simama hapa. Unaitwa nani dada? Grace. Simama tu hapo juu. Umemwona Grace? Grace alipokuwa form 2 Grace alivyokuwa form 2, kuna lijamaa la form 3 lilimfuata, nikamwambia sasa nakupenda sana, wewe ni mrembo. Bwana pamoja eh? Naye Grace akaitikia, nami nakupenda pia. Wakati mwanamke kupenda ni kiherehere. Sema amen. Mwanamke kupenda ni kiherehere, sema amen. Umeambiwa wapi upende? Biblia inasema hivi, enyi waume wapendeni wake zenu, enyi wake watiini. Hamjaambiwa mtupende, mmeambiwa mtutii. Sasa nyewe mkipenda mnazama mpaka kucha za mwisho. Kwa hiyo akamwambia na mimi nakupenda pia. Kwa hiyo akampenda ule jamaa vibaya mno. Sasa akiwa anafurahia upendo akasema, kwa namna ninavyompenda huyu jamaa sitapenda tena. Sema sitapenda tena. Ardhi imesikia, imeandika kwamba amesema hata nani Grace hatapenda. Akatembea na ule jamaa. Alipofika kidato cha sita, jamaa akampiga tukio, akampiga na kitu kizito kichwani. Tuliopigwa na vitu kizito kichwani tupungiane. Je, vungeni tu hivyo hivyo. Umepigwa na kitu wewe kubali tu kwamba ulipigwa na kitu kizito kichwani. Akapigwa na kitu kizito kichwani, akasema kama huyu jamaa nilimpenda namna hii na leo amenifanyia hivi kaniacha, sitaolewa kabisa. Ardhi ikafanyaje? Mbingu zikafanyaje? Leo Grace amefika miaka 28, miaka 30, 35. Unamkuta kwenye madhabahu anafunga siku tatu, Baba naomba unipe mume, naomba unipe mume, shika baba nikupe lapa, shika. Ananena na kuluna kwa lugha kabisa, naomba unipe mume. Amekomaa siku tatu kavu. Wakati anaomba, shetani anabeba, wakati anapanga kuomba mume, shetani anabeba faili. Anaenda kwenye kabati lake, anaangalia Grace, anachomoa faili la Grace, anasimama nayo kwenye mahakama ya mbinguni. Mungu, umemwona Grace kule kwenye madhabahu ya Ebeneza, anaomba mume, anafungua faili. Peji ya kwanza, angalia Mungu. Grace alipokuwa form 2 alisema, alipokuwa na mahusiano na Michael, akasema kwamba kwa namna anavyompenda huyu kijana hatapenda tena leo, hatapenda tena leo. Michael hayuko tena kwenye maisha yake. Inapigwa tiki. Peji ya pili, Grace alipokuwa form 6 alipigwa tukio na Michael, akasema kama nilimpenda Michael na ndio nilikuwa nategemea angenioa, alafu ameniacha, sitaolewa tena. Hey, angalia leo yuko kwenye madhabahu ya Ebeneza anaomba ndoa. Naomba kuwa, shetani anasema naomba kuwasilisha. Mungu anapiga koti. Ndio maana Biblia inasema kwenye Ufunuo, yule mshtaki wetu Ibilisi ametupwa chini, awashtakie watu usiku na mchana. Alafu mstari unaofuata anasema nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wake. Maana yake sasa hivi Grace anahitaji nini? Anahitaji damu ya Yesu ambayo kazi yake ni kufuta hati ya mashtaka, na anahitaji neno la ushuhuda. Hili neno ninalompa kwenye madhabahu hapa, acha nimtamkie ya kwamba Grace, mwaka huu hakuna hati ya mashtaka itakayosimama kukuzuia kuolewa. Haipo, haipo, haipo hiyo hati, kwa sababu imefutwa na damu ya Yesu. Biblia inatuambia tulinunuliwa na damu ya Yesu. Alipochinjwa, biashara ilifanyika. Shetani akapewa damu na sisi tukapewa Mungu. Nikutangazia leo ya kwamba utavaa shela kwenye madhabahu. Kuna lijamaa huko ameshaanza rikapapandoni.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Yesu anasema akaifuta ile hati ya mashtaka. Bwana Yesu asifiwe. Hatushtakiwe usiku na mchana. Nikwambie tu mdada, mchana kweupe na siku hiyo nialike, usiponialika. Kuna mdada kwenye praise team hajapiga makofi na hajaolewa, we koma. Acha wivu. Si nilitoa nafasi hujatokea. Shauri yako. Mwenzako ndo anapokea hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wako wapi wanaomtakia mema Grace hapa? Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Na ikawe kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakufunika kwa damu ya Yesu ili wakati unafanya maamuzi adui asitumie hati ya mashtaka. Ninaifuta hiyo hati ya mashtaka isiwepo tena. Kila historia mbaya ya kwako ninaifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakuficha damuni kwa Yesu. Shetani hatakuona tena. Nenda kafanikiwe katika jina la Yesu. Nenda kapate mwenzi sahihi. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Sema amen. Moja ya kazi utakayofanya leo kwenye ibada, tutafuta kila hati ya mashtaka ambayo adui anasimama nayo kwenye mbingu kwa ajili ya kushtaki. Umefika wakati wewe kupata kazi, shetani anasimama na hati ya mashtaka, tutaifuta leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wakati wako wa kupata mtoto umefika. Acha hiyo hati ya mashtaka inaweka zuio usipate mtoto, ikafute kwa damu ya Yesu. Wakati wako wa kupanda cheo umefika. Kila hati ya mashtaka ambayo adui anasimama nayo kuzuia cheo chako leo kitafutwa kwenye hii madhabahu hapa. Nione mtu anayeelewa hapa, mtu anayetamani ya kwamba 2026 iwe mambo ya kusudi, uwe mwaka uliobeba neema, uwe mwaka uliobeba ushindi, uwe mwaka uliobeba ushuhuda. Acha nitangaze kwenye hii madhabahu ya kwamba 2026 kila atakayesikia habari zako masikio yatamuwasha, masikio yatamuwasha. Yule asiyetaka kusikia habari njema za kwako mwaka huu atasikia, apende asipende atasikia, atake asitake atasikia. Yule aliyesema hautaolewa, acha niseme mwaka huu utavaa shela, atake asitake. Yule ambaye anasema hautapakata, huu ni mwaka wewe kubeba mapacha, mapacha kurwa na doto, mama wawili, utaitwa mama wawili. Pokea hiyo neema, sema amen. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Geukie jirani yako, mwambie jirani. Geukie jirani yako, mwambie jirani, mwambie, mtikise, mwambie jirani, usinipunguzie mwendo. Mwambie usinipunguzie mwendo. Wako wapi ambao wanasema mwaka huu sitapunguziwa mwendo? Pokea hiyo neema, sema amen. Hakuna kitakachokupunguzia mwendo mwaka huu. Nasema hakipo. Narudia, hakipo. We mama, kwenye hiyo biashara hakuna kitakachokupunguzia mwendo. Hakipo, hakipo. Wangapi? Wangapi walishapanda mahindi au maharage? Msijifanye mmezaliwa Dar es Salaam. Mmelima, mmepanda mbegu mahindi na maharage mashambani. Yaani wewe umezaliwa Mwanjelwa afu unasema nimezaliwa Posta wewe. Yaani umeenda kulima ukapanda mahindi au shambani kwenu kijijini. Nyosha mkono. Sasa naomba leo nikupe homework. Ukielewa hiyo homework umetoboa. Tuenda pamoja. Ukitoka hapa kanisani, pita kwa duka la Mangi. Mwambie Mangi, naomba punje tatu za maharage au mahindi ambayo hayajakobolewa. Ukifika nyumbani, hata nyuma tu hapo, chimba shimo. Alafu weka zile punje za nini? Za mahindi au maharage. Alafu Katafute jiwe la kueleweka. Tunaenda pamoja? Jiwe la maana, alafu njoo liweke juu ya hilo shimo liloweka mahindi. Sema wewe mbegu, nimekupanda lakini hutaota. Alafu sasa hivi mvua inanyesha, ardhi sasa hivi ni mbichi. Baada ya siku kadhaa nini kitatokea? Kwa wale wanaoelewa nini kitatokea? Inaenda kutafuta mwishoni mwa nini? Mwishoni mwa nini? Mwa jiwe, alafu inafanyaje? Maana yake ni nini? Lile jiwe haliwezi kuzuia ile mbegu kufanyaje? Unisikilize wewe hapo ulipo, kuna neema ya Mungu iko ndani yako ambayo ni kama mbegu. Narudia tena, kuna neema ya Mungu iko ndani yako kama mbegu. Tunaenda pamoja? Wamekutengenezea kila aina ya mazingira, wanajaribu kubana ile mbegu iliyoko ndani yako ili isiote. Wamekuinulia vita kila mahali ili hiyo mbegu isiote. Kazini wamekuinulia vita, kwenye biashara wameinua vita, kanisani wamekuinulia vita, kila mahali wanapambana ili hiyo mbegu isifanyaje, hiyo mbegu isiote. Lakini unisikilize kwa neno la Bwana, hiyo mbegu saa yake ya kuota ikifika, hakuna kitakachozuia kuota, itaota tu. Wakikukataa Ebeneza, utaotea Ubungo. Wakikukataa Dar es Salaam, Morogoro utakubalika. Wakikukataa Dar es Salaam, hata Arusha watakupokea. Saa ya hiyo mbegu kuota ikifika, haiwezi kuzuiliwa na chochote. Hata ndugu zako hawawezi kuzuia, baba yako mama yako hawawezi kuzuia, hata adui zako, hata waende Nigeria kuloga hawatazuia. Wako watu wanaosema mimi ni mbegu hapa, ni mbegu, na mwaka huu 2026 lazima niote. Sema biashara yangu ni mbegu, lazima iote. Miradi yangu ni mbegu, lazima iote. Acha nitamke kwenye madhabahu ya Ebeneza, maono yaliyoko mtaa wa Ebeneza ni mbegu, lazima mwaka huu yataota. Sema amen. Wewe ni mbegu. Bwana asifiwe. Na acha nimalizie kwa kusema hivi, kwa kuwa mwaka huu hautapunguziwa mwendo. Wewe mwenye kiswaswadu, nikimaliza kuhubiri, ibada ikiisha, nazikusanya zote. Mwenye simu za bata nazikusanya zote, na kuombea upako wa kununua smartphone. Walishazoea, una duka unauza mashuka, unasubiri tu washikaji wanafunua mabelo pale Manzese, unaenda unasakura sakura, unatuwekea hapa. This time hautasakura kwenye mitumba. This time kuwa na smartphone, kwa sababu mwaka huu wakati uko airport umepanda ya Tanzania unaenda China, hakikisha umejiselfie all the way to China, all the way to Uturuki, all the way to Marekani. Waambie waone, walifikiri utaishia Manzese, pole yao. Walifikiri utaishia Kariakoo, pole yao. Walifikiri utaendelea kuvaa mitumba, pole yao. Hakuna kuvaa mitumba, tunavaa zilizotoka Uturuki hapa. Nasema pokea hiyo neema, sema amen. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Alafu wale wasiotupenda ndo mabingwa wa kuview status. We angalia wanaoview status, asilimia kubwa ni kina nani? Wasiotupenda. Na mwaka huu wataview sana. Alafu kama uliwablock, nenda kawa unblock leo, Wafungulie, waone miujiza Bwana atakayokutendea mwaka huu, waone hizo hatua ambazo Bwana mtoto wako akifaulu, weka status waone, ili waliosema hata faulu washuhudie ya kwamba Bwana ametenda. Pokea hiyo neema asubuhi ya leo, sema amen. Nataka nikaombe hati ya mashtaka, makosa yako ya zamani uliyoyafanya, ambayo leo adui anasimama nayo kukuwekea zuio, nataka asubuhi ya leo ikafutwe. Kila kilichowekwa kwenye ulimwengu wa roho kukuzuia usiamue maamuzi ambayo yamebeba hatima kubwa kwenye maisha yako, tunaifuta asubuhi ya leo. Na nataka tumwambie shetani na maroho yote ya giza, ya mizimu, ya kichawi, ya kishirikina, ya kwamba wasitupunguzie mwendo, wasitupunguzie mwendo. Wanasikia katika ulimwengu wa roho. Nataka tuwatamkie hapa. Nani anahitaji kuiambia hiyo roho usinipunguzie mwendo? Nione mkono hapa, anayesema kwa ujasiri kabisa, sitapunguziwa mwendo kabisa. Yule mama alimwambia yule mtumishi, endelea mbele, wala usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Ninatamka, nachukua hilo neno la kinabii kwenye hii madhabahu, hakuna kitu 2026 kitapunguzia mwendo. Sema amen kama unanielewa. Wazee wa kanisa mnisaidie bahasha. Nataka tuondoke na neno la kinabii kwenye madhabahu hii tunapohitimisha semina hii. Wewe unaweza ukaona ukafikiri ni neno la kawaida limepita, lakini acha nikwambie, hili neno sio la kawaida. Nisaidieni bahasha, wazee wa kanisa. Hili neno sio la kawaida, sio la kawaida. Usinipunguzie mwendo. Nataka tuje mbele za Bwana tukiwa tumeileta mioyo yetu kwenye madhabahu ya Bwana kupitia sadaka, kwamba Mungu, ninalipokea hili neno lako la kinabii ya kwamba kuanzia leo hati ya mashtaka yote kwenye maisha yangu, kwa watoto wangu, kwenye uchumi, kwenye kazi, kwenye ndoa imefutwa, na kwamba ninatamka kwa ujasiri kwamba hakuna kitakachonipunguzia mwendo mwaka huu. Lete tu za kutosha, Wakristo wako wengi tu hapa, wako wengi sana. Sitamani awepo mmoja atakayebaki, kwa sababu huwezi jua kesho yako ikoje. Adui atainua nini kesho kwa ajili yako. Lete tu hapa niombe kwanza, ndipo mzigawe. Tunapokuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya semina, nataka uende mbali. Mungu, mwaka huu isiwepo hati ya mashtaka itakayonizuia kwenye eneo lolote, kwenye eneo lolote. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, tumelisikia neno lako ulilolimimina kwetu. Yako mashtaka mengi shetani aliyoyainua, mengine ameyatoa kwa babu zetu, mengine ameyatoa kwa mama zetu, bibi zetu, baba zetu, mengine ni ya kwetu kabisa, hata mengine tuliyoyatamka wakati sisi hatujui. Saa hii tuko tunakuomba wewe utufanikishe. Shetani anasimama kihalali kupitia hiyo hati ya mashtaka. Tumekusikia, na kwa sababu tunayo damu yako, tunatamani kufuta kila hati ya mashtaka ili Mungu tuweze kufanikiwa mwaka huu. Takasa bahasha hii Bwana. Hatuziamini bahasha hii, bali ni kibebeo cha sadaka maalum ambayo tunaleta mioyo yetu kwenye madhabahu yako kupokea na kuonyesha imani ya unabii wako uliotamka kwenye hii madhabahu ya kwamba haitakuwepo hati ya mashtaka itakayotuzuia na ya kwamba hakuna kitu kitakachotupunguzia mwendo Mwaka huu. Bariki kila atakayechukua Bwana na atakayeweka sadaka, ona moyo wake na ukaupokee mwenyewe, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Nyosha mkono wako, pokea bahasha haraka haraka. Pokea tu bahasha, kila mmoja wewe pokea, weka tu sadaka yako huko ndani. Nataka tuombe hapa kufuta hati ya mashtaka yoyote. Yawezekana iko kama huoni umuhimu wa wewe haya maombi, omba kwa ajili ya watoto wako. Kama huoni umuhimu wa wewe kuweka hiyo sadaka, weka kwa ajili ya watoto wako, weka kwa ajili ya uzao wako. Kila mtu, kila mtu kabisa, weka kwa ajili ya uzao wako. Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu salama rohoni, rohoni ni salama rohoni mwangu. Nani ametaka bahasha hajapata? Nyosha mkono kama unahitaji bahasha. Kama umeweka sadaka yako unaweza kusimama, na ikiwa ndani yako utasikia msukumo wa kuja madhabahuni, madhabahu yetu ni pana, we njoo, wala usimwangalie mtu. Njoo ukimwambia Bwana, sitaki tena kushtakiwa, sitaki tena zuio ambalo linanizuia mara kwa mara kwa ajili ya kupiga hatua za kimafanikio. Njoo ukiwa na imani ya kwamba Baba, mwaka huu sitapungukiwa mwema. Wakati tunaimba huu beti wa tatu, simama. Ukisikia kusogea mbele, wewe njoo tu, wala usimwogope mtu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui lawama Wangu salama. Rohoni, rohoni, salama rohoni mwangu. It is well, it is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. Inua mikono yako juu kwa Bwana mpaka kule nyuma, mpaka wewe uliyekaa simama. Yawezekana una sadaka, lakini isikunyime kushiriki maombi haya. Weka akiba. Yamkini unaweza ukafikiri uko salama, lakini kiukweli hauko salama. Hakuna mtu ambaye shetani hamtafuti, anakutafuta. Atatafuta kitu ambacho uliwahi kufanya au wazazi wako waliwahi kufanya, atasimama nayo kwenye mahakama ya mbinguni, atasema ushahidi huu hapa, aliwahi baba yake aliwahi kufanya hivi, mama yake aliwahi kutoa mimba, yeye mwenyewe aliwahi kutoa mimba, aliwahi kumwaga damu isiyo na hatia, aliwahi kusema uongo, aliwahi kufanya hiki na hiki. Shetani atasimama na hiyo hati, na ndio maana Mungu ametupa neema asubuhi ya leo. Maana yake ukiona Mungu anaruhusu kitu, ujue ni wakati wake, na hicho kitu kipo na ni halisi kabisa. Nataka umimine moyo wako kwa Bwana, umwambie Bwana, nimekuja, ni kweli kabisa, mimi mwenyewe nimefanya dhambi nyingi, nimetamka matamko mengi, wazazi wangu wamefanya mengi, wametamka mengi, hivyo vitu vyote vimekuwa vifungo. Mwambie Mungu, yawezekana kweli jina nilopewa ni la bibi, jina nilopewa ni la shangazi, jina nilopewa ni la baba mkubwa, la baba mdogo, na hayo majina yamebeba roho ambayo shetani anasimama nayo kwenye mahakama ya mbinguni, yakitaka tuishi maisha walioishi hao wenye majina, walioishi hao majina. Mwambie ni kweli kabisa, Mungu, mimi ni mtoto wa kwanza wa kike kwenye familia, na babu alikuwa ananiita mke wangu, na huyo babu amekufa, maroho yale yananifuatilia, maroho yale. Ndio maana wakati mwingine nikilala namuota babu, nikilala na watu wananijia nisioelewa, wengine wanakuja na kulala na mimi, na ndio maana wakati mwingine niko Dar es Salaam, lakini naota niko kijijini, naota niko shuleni, naota niko shule ya sekondari, naota niko shule ya msingi. Maana yake hiyo yote hayo ni mashtaka ambayo adui anayatumia kwa ajili ya kukuwekea zuio. Hakuna aliye salama. Yamkini wewe huoni faida, lakini leo ona faida kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya watoto waliotoka kwenye kiuno chako, kwa ajili ya watoto waliotoka kwenye tumbo lako na watakaotoka kwenye tumbo lako. Weka akiba kabisa kwa imani, na ukimwambia Bwana, mwaka huu sitapunguziwa mwendo kwa jambo lolote. Hakuna roho yoyote itakayonipunguzia mwendo, hakuna shtaka lolote litakayonipunguzia mwendo. Kazini hawatanipunguzia mwendo, kwenye biashara hawatanipunguzia mwendo. Hata vita inayoendelea ya Iran na Marekani na Israel haitanipunguzia mwendo, ni kwa sababu we Bwana umesema kwenye hii madhabahu hapa, kwenye hii project nilionayo sitapunguziwa mwendo, kwenye hii project ya ujenzi wa hii nyumba nilionao sitapunguziwa mwendo, kwenye hii biashara hata kama adui alinipunguzia mwendo, leo ninaurejea mwendo, leo ninarejeshewa kila kitu, maana yeye amesema nitawarejeshea hiyo miaka iliyoliwa na nzige, tunutu, parare. Hata kama maamuzi uliokuwa umeyafanya yamekuingiza kwenye gharama, Mungu atakusaidia hapo hapo. Hata kama ulifanya maamuzi ukakosea, Mungu atakusaidia hapo hapo, atakutetea hapo hapo, atakupigania hapo hapo. Hata kama ulikosea ukaenda kuchukua mkopo, ukachukua mkopo ambao unakutesa sasa hivi, uwe na uhakika Mungu atakusaidia hapo hapo. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, Hawezi kukunyamazia. Hata kama ulikosea kuingia kwenye hayo mahusiano, Mungu atakusaidia hapo hapo. Hata kama ulikosea kuingia kwenye hiyo ndoa, Mungu atakusaidia hapo hapo, atakutetea hapo hapo, atakupigania hapo hapo. Hata kama ulikosea kufanya maamuzi kwenye hiyo biashara ikakuingiza kwenye hasara, Bwana atakusaidia hapo hapo, atakutetea hapo hapo, atakutetea hapo hapo. Hata kama ulikosea kwenda kusoma hiyo kozi uliyosoma, uwe na uhakika Mungu leo atakusaidia hapo hapo, atakutokea mchana siku hii ya leo, atatembea na wewe, atakuhudumia. Kama kuna maroho ambayo yamekuvamia yanakupunguzia mwendo, Mungu atayaondoa hayo maroho kwenye hii madhabahu, na tayari ameshaanza kupita. Naona uwepo wake ukipita, wewe nyanyua tu mikono yako juu. Naona uwepo wake ukipita, ukipita. Kuna mtu nasikia anapata faraja ya moyo, anapata faraja ya moyo. Roho ya uchungu inayeyushwa, roho ya uchungu inayeyushwa, roho ya uchungu inayeyushwa. Ni Mungu anakusaidia, ni Mungu anakuponya moyo ili akusaidie, ili akusaidie, ili akusaidie, ili akusaidie. Ameanza kupita mwenyewe. Oh, jiachie tu kwa Bwana, funika macho yako, acha Bwana apite mwenyewe akusaidie. Yeye anajua mahali unapita, yeye anajua kosa ulilofanya, yeye anajua adhabu ambayo imekuwa ikiwatesa kama familia, yeye anajua zuio ambalo adui analitumia kukuzuia. Wewe ruhusu apite mwenyewe. E Bwana, pita mwenyewe. E Bwana, pita mwenyewe. Mimi mtumishi wako sitaweka mkono juu ya mtu yoyote. Wewe shusha mkono wako mwenyewe, pita, pita, pita. Mkono wa Bwana unapita, mkono wa Bwana unapita. Kuna watu wanaguswa hapa, wewe jiachie tu, wewe jiachie tu. Nguvu za Bwana zimeanza kupita, zimeanza kupita, zimeanza kupita. Ndio, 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 ndio. Unaona ikipita kwenye boma fulani, kwenye boma fulani ambao mabinti hawaolewi, ambao mabinti hawaolewi, wakiolewa ni migogoro kwenye ndoa. Naona mkono wa Bwana unapita, unapita, unapita. Naona mkono wa Bwana unapita kwenye ofisi yako pale kazini, unapita. Mkono wa Bwana unakusaidia hapo kwenye biashara. I see the hand of God. Unapita, unapita nyumbani kwako, kwenye hiyo project ya ujenzi, hapo kwenye kiwanja chako unapojenga nyumba, naona mkono wa Bwana unapita hapa, unapita hapa. Hilo zuio la kujenga linaondolewa, linaondolewa. Shetani amesema ya kwamba oh, kuna adhabu, hawatakiwi kujenga, ndio maana wamekuwekea zuio. Unajaribu kujenga ufanikiwe. Mkono wa Bwana unapita, mkono wa Bwana unapita, mkono wa Bwana unapita. Haya, unapita, endelea kupita, unapita, unapita. Malaika wa vita wameshuka nyumbani kwenu, wameshuka kabisa kwenye ardhi ya kwenu. Malaika wa vita wameshuka kwenye hiyo ardhi, malaika wa vita wameshuka ofisini kwako, malaika wa vita, malaika Mikaeli wameshuka kwenye hiyo biashara yako ambayo adui anaitafuta, amekula mtaji wa kwako, amezuia mauzo. Mkono wa Bwana unapita, mkono wa Bwana unapita kwa jina la Yesu.
Nyanyua mikono yako, tulia kimya kabisa. Nyanyua mikono yako yote miwili. Funika macho yako, tulia tu kimya. Nataka upate utulivu. Umruhusu Roho wa Bwana apite. Yuko hapa, ameshashuka. Mruhusu apite, mruhusu apite, mruhusu apite. Mkono wa Bwana unakuwa juu yako, unakuwa juu yako, unakuwa juu yako, unakuwa juu yako. Angalia unavyoyeyusha hilo tatizo ambalo unalo, limekukabili muda mrefu, umekuwa hapo njia panda kwa muda mrefu. Bwana anapita, Bwana anapita. Ndio, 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 anapita, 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 anapita. Ndio, tayari, tayari, tayari. We pepo huwezi kuendelea kukaa hapo. Moto unapita, moto unapita, moto unapita. Mungu ameshuka kama moto, ameshuka kama moto, ameshuka kama moto, ameshuka kama moto ulao. Hii ardhi ya Ebeneza ya madhabahu hii inawaka moto, inawaka moto, Inawaka moto hayo mapepo, mizimu ya ukoo, roho za kiganga, kishirikina, kishirikina, unapita, umepita. Wewe jiachie tu kwa Bwana, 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 jiachie tu kwa Bwana. Moto unapita, moto ulao tayari, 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 unapita mpaka kijijini kwenu, kijijini kwenu, hapo kwenye makaburi ya ukoo, hapo kwenye madhabahu za ukoo, moto unapita, moto unapita, tayari, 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 tayari. Fire on you, tayari, tayari, tayari. Fire on you, tayari, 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 tayari. Fire on you, unapita, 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 tayari, tayari, unatolewa, unatolewa. Malaika wa vita, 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 tayari, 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 wanapigana, wanapigana vita yako yote, wanapigana, wanapigana, wanapigana. Hiyo miungu inayokupigania, hiyo miungu inayopigana upande wako, hiyo miungu inayokupiga, inayopigana ili uzuiwe. Oh, inapita, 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 tayari, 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 moto unapita. Hiyo miungu inapigwa, hiyo miungu inapigwa, hiyo miungu inapigwa, hiyo miungu inapigwa. Hawatakupunguzia mwendo, hawatakupunguzia mwendo, hawatakupunguzia mwendo, hawatakupunguzia mwendo, hawatakupunguzia mwendo. Utapunguziwa mwendo, utapunguziwa mwendo, utapunguziwa mwendo, utapunguziwa mwendo tena. Hiyo roho inayokupunguzia mwendo inapigwa, inapigwa, inapigwa. Kila roho inayokupunguzia mwendo, kila roho inayokupunguzia mwendo, kila roho inayokupunguzia mwendo inapigwa, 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 inapigwa. Hiyo roho inayokupunguzia, fire on you, moto lao. Haya ni moto, moto unapita, moto unapita, moto unapita, mara saba, mara saba, mara saba. Shika mikono yake, shika mikono yake, shika mikono yake, panua hiyo mikono kabisa. Rakataya kotaya, rakataya, pigwa huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto. Shika mkono mama Funi, huo moto, huo moto, huo moto unapita, hamtampunguzia mwendo. Hiyo hati ya mashtaka shetani anasimama nayo, shetani anasimama nayo, shetani anasimama nayo, hatakupunguzia mwendo. Tayari, tayari, moto unapita, moto uteketezao, moto uteketezao, mara saba zaidi, mara saba zaidi, inamtoa kwenye mashimo, kwenye mashimo, kwenye mashimo, kwenye mashimo, kwenye hayo makaburi, kwenye hayo makaburi. Haya, come out, come out, come out, come out right now, right now, right now. Malaika mtoe, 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 malaika mtoe. Wanakutoa, wanakutoa, wanatoa nafsi yako na ya wazazi wako, na ya wazazi wako, nafsi ya mama yako inatoka, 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 in the mighty name of Jesus. Endelea tu kuomba, usinipunguzie mwendo. Endelea kuomba, usinipunguzie mwendo, usinipunguzie mwendo, usinipunguzie mwendo. Endelea tu kuomba. Hawakupunguzii mwendo. Kila kinachokupunguzia mwendo, kila kinachokupunguzia mwendo, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho. Fire! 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 Haya, mwachie. Umeweka tabia, tabia zinazompunguzia mwendo, tabia, tabia, tabia zinayeyushwa, zinayeyushwa, zinayeyushwa. Fire! Hizo tabia hizo.
Ninapeleka moto wa damu ya Yesu. Kila uharibifu kwenye maisha yao ninapelekea moto wa damu ya Yesu. Kila kifungo na hali ya maisha yao ninapeleka kuachia katika jina la Yesu. Ninapeleka kwenye maisha yao, ninapeleka moto wa damu ya Yesu. Kila kifungo kikaachie, kifungo kikalegea kuachia, kila hali ya maisha
Out! Out in the mighty out! Out! Chomoka! The mighty fire! Out! Out! Moto la.
Mwendo, hautapunguziwa mwendo, hautapunguziwa mwendo, hautapunguziwa mwendo, hautapunguziwa mwendo, hawatakupunguzia mwendo, hautapunguziwa mwendo in the mighty name. Hautapunguziwa mwendo in the mighty. Out! Chomoka! Chomoka! Yes, moto la, moto la, moto la. Out in the mighty name of Jesus. Hawatakupunguzia mwendo. Endelea kuomba. Hawatakupunguzia mwendo. Kila kinachokupunguzia mwendo kinayeyuka, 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 kila zuio. Haya, mwacheni, mwacheni sahi, mwacheni sahi, mwacheni sahi, mwacheni sahi. Yes, haya, moto napigwa, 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 mwachie. Yes, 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 wanakuachia, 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 wanakuachia. Fire! Fire! Moto, moto ulao unapita kuanzia kwenye utosi wa moto, wa moto, wa moto unapita, kila kamba zinakatika. Wamekuzuia kwa muda mrefu, wamekuzuia kwa muda mrefu, wamekuzuia kwa muda mrefu. Kila aliyefunga na wewe ndoa katika ulimwengu wa roho, ambaye anakuzuia, anasema tuone kama atafanikiwa, tuone kama ataolewa, hiyo ndoa hii, fire in the mighty name of Jesus. Fire! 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 Yesu wanakuachia, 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 wanapigwa, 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 pigwa teketea, pigwa teketea, pigwa teketea, pigwa teketea, pigwa teketea, pigwa teketea, pigwa teketea. Hiyo ndoa inavunjika, hiyo ndoa inavunjika. In the mighty name of Jesus. Hawatakupunguzia mwendo, hawatakupunguzia mwendo, hawatakupunguzia mwendo, hawatapunguzia watoto wako mwendo, watoto wako hawatapunguziwa mwendo tena katika jina la Yesu. Hawatakupunguzia mwendo mwaka huu. Kila kilichokuwa kinakupunguzia mwendo kinayeyuka, kinayeyuka, kinayeyuka. Fire in the mighty name of Jesus. Yes. Hawatakupunguzia mwendo bro, hawatakupunguzia mwendo, hautapunguziwa mwendo kwa damu ya Yesu Kristo. Hautapunguziwa mwendo, hautapunguziwa mwendo. Kila kilichokuwa kinakupunguzia mwendo hakitakupunguzia mwendo tena, hakitakupunguzia mwendo tena, hakitakupunguzia mwendo tena.
Nimepiga kwa jina la Yesu, ninapeleka moto ndani yake, ninakwenda kuing'oa, ninapeleka damu Yesu, ninapeleka damu Yesu, ninapeleka moto, ninapeleka moto, ninapeleka moto, ninapeleka moto.
Kila kilichokuwa kinakupunguzia mwendo out, hautapunguziwa mwendo tena, hautapunguziwa mwendo tena bro.
Moto ya Yesu, katika jina la Yesu.
Songa, songa mbele, songa mbele, piga hiyo hatua, piga hiyo hatua, piga hiyo hatua, unapiga rohoni. Yes, hizo kamba, hizo kamba, hizo kamba zinakatika, hizo kamba zinakatika, hizo kamba zinakatika. Kila kilichokuwa kinakupunguzia mwendo, kila kilichokuwa kinakupunguzia mwendo, kila kilichokuwa kinakupunguzia mwendo bro, hawatakupunguzia tena mwendo, hawatakupunguzia tena mwendo, hautapunguziwa mwendo, hautapunguzia mwendo. Pokea, pokea supernatural speed, supernatural speed, speed ya kuongezeka, speed ya kuongezeka, speed ya maongezeko, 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 speed ya maongezeko. Pokea speed ya kumaliza hiyo nyumba, pokea speed ya kumaliza hiyo nyumba. Hawatakupunguzia mwendo tena, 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 kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu, nimevuka, nimevuka. Saa hii natangaza spidi inayoitwa supernatural speed ya kumiliki, ya kumiliki. Sema kwa jina la Yesu, nitamiliki kwa damu ya Yesu. Baba, pokea sadaka hizo, e Bwana. Ni ishara ya kwamba tumepokea unabii na ya kwamba tunaamini hatutapunguziwa mwendo, na ni shukrani pia kwa hizi siku 8 ambazo Mungu umetuweka hapa. Kama mtumishi wako uliyenituma, ninaachilia baraka za kitumishi ulizoweka ndani yako, nikiwabariki watoto wako hawa, nikikuomba ubariki kazi zao, ndoa zao, biashara zao, miradi yao, kampuni zao, mashirika yao, watoto wao, uzao wao, majumba yao, kila mwenye project yoyote, Baba ifanikishe mwaka huu, fanikisha mwaka huu. Kila anayehitaji kuanza biashara, Baba ufanikishe anze. Kila ambaye biashara yake ilikuwa imeshuka, Bwana uliye Mungu wa marejesho, mrejeshe kwenye kiwango cha juu zaidi ya kile ambacho alifika akaporomoka.